Haleluya. Haleluya. Tukiwa katika juma la maadhimisho ya sherehe ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Mlima Karmeli, tunayo furaha kubwa kuadhimisha ibada hii ya misa kwa nia kuu ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema na fadhila nyingi ambazo ametukirimia sisi Wanabunju, watoto wa Maria. Ni bahati kuitwa watoto wa mwana wa Mungu. Ni bahati ya kipekee kuitwa watoto wa mzazi wa Mungu. Ni bahati ya pekee pia kuwa kaka na dada wa mwana wa Mungu, Bikira Maria. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa, mioyo yetu pia imejaa furaha isiyoelezeka kwa namna ambavyo ulinzi na maombezi yake yaliyo bora ni msaada wetu wa daima ambao hautupungukii kwa kadri tutakavyojibidisha zaidi pia kuutafuta na kukimbilia maombezi yake. Lakini si hivyo tu, furaha yetu haikomi kwa kiwango ambacho mema tuliyokwisha kutendewa kana kwamba yamefika katika ukomo, lakini huu ni mwanzo wa ujenzi wa ile nyumba ya Mungu ambayo wingi wa neema na baraka zitaujaza uwepo wake. Lakini si katika hayo tu, bali Mama Bikira Maria, tulivyosikia katika somo la Injili, tunaalikwa awe ni mgeni wetu katika nyumba zetu, awe ni mgeni wa heshima katika hema, awe ni mgeni wa heshima na hadhi katika maisha yetu na safari ya ukamilifu kuelekea mbinguni. Tunapoadhimisha ibada hii, kati ya sehemu za shukrani hizo, hakika ni zawadi kubwa ya hii ardhi iliyo mbele yetu, iliyo kati yetu, ambayo tunaadhimisha adhimisho hili la sadaka takatifu. Mwanzoni mwa nia za misa nilizozitaja, tunamheshimu pia Mama Bikira Maria katika shirika letu la Karmeli kama Domina Loci, mama wa eneo, yeye ambaye chini ya msalaba alikabidhiwa wafuasi, alikabidhiwa kanisa, alikabidhiwa Wakarmeli tulioko hapa. Kwa hiyo pia hii hadhi ya Domina Loci haikuishia tu katika ugeni wa makao ya mioyo yetu ambayo mama anakaribishwa kuja na kujenga mahusiano, lakini pia kwa namna ya pekee leo mahali popote anapoheshimiwa Mama Bikira Maria, yeye ni mtawala wa eneo. Kama ilivyokuwa katika milima ya Palestina, katika yale mapango, Wakarmeli walionja uwepo wa mama kwa kuishi katika eneo lililojulikana ambalo nasi kwa vizazi mpaka sasa eneo hili ni fahari na utukufu wa hadhi ya nyumba na mahali pa ibada pa mama wa Mungu. Tumrudishie Mungu sifa, vigelegele, shangwe, ngoma, kanyaga chini, mbiu, kila chochote utakachoweza kwa ajili ya furaha hii kubwa. Kama ambavyo na sisi hatukununuliwa kwa damu legelege, tulinunuliwa kwa damu yenye thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Vivyo hivyo mwendelezo wa sadaka hii ya Kristo Imetugharimu pia hata sisi kujihakikishia ununuzi wa hili eneo. Tangu senti ndogo inayohesabika katika sarafu za Tanzania hii hadi sarafu la upole na huruma la Mama Bikira Maria katika ardhi hii ambayo mbegu ya katika mioyo yetu yenye rutuba na puritas cordis, mioyo iliyo safi, basi ikazae vizazi vya wamchao Bwana, vizazi vya waabuduo, vizazi vya wale wanaolipokea neno la Mungu na kuliweka katika maisha yao. Nini zaidi tunaweza kumrudishia Mungu kwa zawadi pekee ya huu uzuri wa huyu mwanamke, ishara ya kioo kisichojua kutu ambacho kila tutakapokitazama basi hadhi yetu ya wanadamu walio dhaifu itatwaa hadhi ya wanaotakaswa, mfano wa Mama Bikira Maria. Lakini pia kupitia mtazamo huu wa mama na watoto wake, tukaonje ule ulinzi ambao daima tunautamani na tunautafuta kupitia maombezi yake yaliyo bora. Lakini zaidi awe ni ile ishara ya njia iliyo salama kuelekea kwa Kristo mwana wa Mungu katika kilele cha utukufu wa Mungu kama tulivyosikia katika somo la leo. Nini zaidi ambalo tutashindwa kulielezea kwa moyo wetu wa shukrani, tukikumbuka majitoleo ya kina bila kunung'unika, kama ambavyo neno la Mungu linatuongoza, hata utungu wa kuzaa unasahaulika mara mtoto anapokuwa katika pakato la mama yake. Haya ni matunda ambayo bila shaka ni haki na ni vema kuyaadhimisha kwa moyo wa shukrani kwa sadaka hii ya Kristo. Lakini pia kwa mastahili ya kuwa mama wa Kristo, adhimisho hili la damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo likaitakase na kuitakasa ardhi hii na kufuta aina yoyote ya roho za manuizo na uchafu wote ulioinuka katika eneo hili. Leo likawe eneo takatifu sana, Domina Loch, ambalo mama ni mwenye hilo eneo kwa heshima na utukufu mkuu. Chochote kitakachopandwa kiwe ni akisi ya lile ua zuri la Karmeli lenye manukato, au ukawe pia ishara ya matunda yanayotokana na mzabibu wenye ladha, au likawe pia sehemu ya anga inayong'aa, Kwa namna ya pekee, kwa sababu kuna malkia wa mbingu. Nasi tutembee kifua mbele kwa vizazi vyetu vya sasa na vizazi vitakavyokuja. Lakini pia tukiwakumbuka kwa namna ya pekee ndugu zetu ambao sadaka yao pia tunaikumbuka katika ardhi hii. Mungu mwingi wa rehema, asiye mwepesi wa hasira, lakini aliyejaa huruma, awapokee katika huruma yake isiyo na mipaka na rehema zake zisizo na idadi. Akumbuke majitoleo hayo ambayo sasa miili yao ivae lile vazi la utukufu baada ya kujua ile hali ya kuharibika. Kupitia sala tutakazoinua katika eneo hili, watu wengi wabarikiwe, vizazi visiwe tasa, na waliozaa wazidi kung'aa, na vizazi hivyo vizae watakatifu na mito mitakatifu ndani ya kanisa. Yeye akawe ni ile ishara ya tumaini la ile nyota angavu katika bandari na ardhi iliyojaa machafuko na vita ya kila aina, vita katika ardhi, vita kati ya mataifa, magomvi katika familia zetu. Akawe daima kile kioo cha ile amani ambayo kila mmoja anaitamani. Yeye pia akawa ile faraja ya wale wanaokutana na Kristo katika saa ya kuzimia kwao, na hasa wale walioweka tumaini lao katika maombezi yake bora yasiyojua mgongano na moyo wa Kristo. Tukavae mioyo ya Maria, tukae watoto kweli wa Maria, tukae wafuasi wa Maria, tukae wafuasi pamoja na Maria kuelekea kwa Kristo ambaye ni njia, kweli na uzima. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.